Asante kwa kuendelea kuitazama Azam TV. Hapa ni Azam Sports 1 HD ukiwa nami Akida Kilango katika Mshike Mshike Viwanjani, na kusihi uwe nami hadi tamati. Na moja kwa moja nikianza kutazama Mshike Mshike Viwanjani kuelekea mchezo wa mwisho wa kundi F kwenye kufuzu AFCON 2023 utakaochezwa Septemba 7 mwaka huu kati ya wenyeji Algeria na Tanzania TaifaStars. Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA amesema matarajio ya serikali ni kuona TaifaStars yanafuzu AFCON, huku akieleza sababu ya kutokuwepo kwa hamasa kubwa kama ilivyokuwa siku za nyuma.
Matarajio yetu ni kufuzu ili tuweze kucheza fainali za mashindano ya mataifa ya Afrika kule Ivory Coast mwakani. Lakini hamasa kama unavyoona haijafanyika kama vile vilivyofanyika kipindi kilichopita, na tulishauriwa sana hapa katikati ya kwamba miongoni mwa mambo tunayokosea ni kuipa pressure kubwa timu yetu. Kwa hivyo yale ambayo serikali inatakiwa kuyafanya ndani kwa ajili ya kuhakikisha timu inakuwa katika kiwango kinachoridhisha, wachezaji wako comfortable na kila kitu kingine, si tumeyafanya huku ndani, na timu imeshasafiri na tunahakikisha timu iko kwenye hali nzuri na inaenda kwenye mchezo ikiwa na nafasi ya kushinda. Mchezo una umuhimu mkubwa sana, pengine kuliko michezo mingi ambayo tumekuwa tukiicheza hapa nyuma katika miezi kadhaa hii au pengine miaka kadhaa hii, kwa sababu tunahitaji alama moja kufuzu, lakini pengine tunaweza kupata bahati Niger wakatoa hata ka draw na Uganda tukawa tumefuzu automatic.
Wabunge wa Bunge la Tanzania nao wametoa maoni yao kuelekea mechi ya Algeria na Tanzania kwa nia kufuzu AFCON 2023.
Ni kati ya mchezo ambao naamini ni muhimu sana sisi kufanya vizuri, na naona maandalizi yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri timu ya TaifaStars, na naamini wana nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu hakuna jambo ambalo linashindikana, na hivi sasa ligi yetu imekuwa na wachezaji wetu hivi sasa wana uzoefu wa kutosha, wanaweza kucheza mechi za kishindani. Naamini kabisa kwamba wana uwezo wa kuleta matokeo.
Wanaishi katika mazingira mazuri, lakini pia na maelekezo ambayo mwalimu anayatoa. Unaona nia ya mwalimu kuona kwamba timu inafanikiwa, lakini pia uongozi wa chama cha mpira pia kuona kwamba jinsi gani inafanikiwa. Kwangu mimi ningependa tu kutumia nafasi hii kuwatia moyo. Kwenye mpira matokeo ndiyo jambo la msingi sana, sio jina la timu, kwa sababu timu yetu sisi zamani ilikuwa mpaka kuna wengine waliita kichwa cha mwenda wazimu, lakini hapa katikati tumeona mabadiliko makubwa ambayo yametokea, timu imekwenda kucheza hadi AFCON. Ni ushahidi kwamba mpira umebadilika.
Mara baada ya kutoka Dodoma, turejee sasa hapa Dar es Salaam ambapo hatma ya soka ya taifa ya Tanzania TaifaStars kufuzu AFCON 2023 ni Septemba 7 mwaka huu katika mchezo wa mwisho wa kundi F dhidi ya wenyeji Algeria. TaifaStars iliyopo nafasi ya pili katika kundi ikiwa na alama 7 inahitaji suluhu katika mchezo huo ili ifikishe alama 8 ambazo haziwezi kufikiwa na Uganda wenye alama 4 katika nafasi ya tatu, huku Niger wakishika mkia kwa kuwa na alama 2 tu katika kundi hilo. Mashabiki wa soka hapa jijini Dar es Salaam wameeleza matumaini yao juu ya TaifaStars katika mchezo wa mwisho nchini Algeria.
Timu ya taifa mimi naitakia kila la kheri na naamini watashinda, kwa sababu inachotakiwa pale tutoe suluhu ya tunapita au kuwafunga, na na imani tutafunga na timu itasonga mbele.
Umeona kikosi cha sasa hivi vijana wengi wameitwa kwenye kikosi. Unafikiri kuitwa kwa vijana hawa pengine inaweza ikaleta matokeo chanya?
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu tusikariri majina yale yale. Wale wanaenda na nguvu yao wanazidi kupungua. Kwa hiyo tuwape nafasi vijana. Naamini vijana wakipewa nafasi watafanya vizuri na ushindi utapatikana.
Mimi kwa muono wangu timu ya taifa bado haiko kwenye nafasi mbaya, ipo kwenye nafasi nzuri. Nafasi yake ni suluhu tu, apate suluhu timu isonge mbele. Na imani kwa watu walioitwa, sababu kocha akafanya scout ya tofauti, sababu ligi kaangalia mechi tofauti kaangalia, ina maana kaita majina ya wale watu walio performance zao ziko vizuri, na imani timu itafanya vizuri na inaweza ikasonga mbele.
Mimi naona watashinda. Kwa hiyo naomba niwatakie heri au kila la heri katika mchezo wao. Watashinda.
Tuelekee mkoani Rukwa ambako mashabiki wa soka wameitakia kila laheri TaifaStars katika mchezo wa mwisho wa kuwania kufuzu AFCON 2023 dhidi ya Algeria.
Tuna uwezo mkubwa sana wa kufuzu kwa sababu hata sare inatulinda vizuri.
Kwa hiyo mimi ninachoomba tujitahidi sana tucheze kwa kuwapa nidhamu wale jamaa ili tuweze kupata hata sare tu tufuzu.
Tunaiomba timu yetu na tunaomba Mungu atusaidie timu yetu ya TaifaStars ikafanye vizuri, tukaperform ili michuano hii ya AFCON nasi tuonyeshe kitu tofauti kama mataifa mengine yanavyoonyesha.
Wachezaji wetu wanaocheza timu ya taifa, wale wa kwanza wengine wamecheza fainali ya shirikisho, wengine wamecheza nusu fainali, robo fainali ya klabu bingwa. Asikuchukua wachezaji wote kiunganisha wote wakijituma, kweli tunaenda kwa sisi pale tunatafuta pointi moja.
Tuzuie tu tusifungwe, angalau tupate sare, kwa sababu sare yenyewe kwetu sio mbaya, maana sasa hivi ni kufuzu tu, hatutaji magoli mengi, hatutaji tushinde sana, hapana, lakini hata la kufuzu tu lenyewe sina na tutosha.
Tukisalia bado katika kutazama waliyozungumza mashabiki wa soka mkoani Lindi wametoa maoni yao kuelekea mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2023 kati ya Algeria na Tanzania utakaochezwa Septemba 7 mwaka huu nchini Algeria.
Kocha na benchi la ufundi wamewaamini wachezaji na sisi wa Tanzania tunawaamini. Ombi langu moja tu kwa wachezaji, uzalendo mbele. Tunahitaji pointi moja tu, lakini uwezo kupata pointi moja tunao. Wakaze msuli.
Nawaambia wananchi wa Tanzania na nawaambia wote tukue kitu kimoja, tuwe kitu kimoja, tushirikiane ili jambo hili tuweke sawa sawa.
Tuache zile kelele kwamba fulani ameitwa, fulani hajaitwa. Nadhani timu yote wa Tanzania wote ni timu yetu, na mchezaji yeyote atakayeitwa nadhani mchezaji wa national team. Tunatakiwa tuisupport, wachezaji wajitolee, wajue ni mechi ambayo ni muhimu.
Za kuambiwa changanya na zako. Kwa hiyo kama sisi tunamwambia kwamba bwana aziwie, asishambulie. Na yeye akiongeza ujuzi wake na imani tunafuzu.
Kocha asiende kushambulia, aende kwa defense, yaani alinde matokeo ambayo alikuwa nayo ili aweze kufuzu apate alama moja.
Mkoani Morogoro, mashabiki wametoa maoni yao juu ya mchezo huo huku wakiombea dua njema ili imalize nafasi ya pili katika kundi F na kufuzu fainali za AFCON 2023.
Tumewaambia wachezaji wetu, tumewapa nasaha kwamba wajitahidi kujitolea hali na mali kuhakikisha kwamba tunapata pointi walau moja, sababu lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inaingia kwenye kuingia kucheza AFCON mwaka huu.
Bwana, timu kubwa, tumechagua wachezaji wazuri, mwalimu kajitahidi kuchagua wachezaji. Kwa hiyo tunaombea timu yetu ifanye vizuri. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji katika ile timu tupate walau hata hiyo pointi moja au tupate pointi tatu kwa ujumla ili tuweze kusonga mbele.
Sisi kama Watanzania tunahitaji ushindi, lakini sasa mambo mengine tunaachia wenyewe makocha. Kocha ndio anajua, anaita kikosi, yeye ndio anajua zaidi kuliko sisi. Sisi tunamsikiliza kocha, kama kapanga vizuri kikosi tupata matokeo.
Matumaini sisi kwetu ni ushindi, na sisi tunapenda kuwashauri tu wachezaji kujitoa kwa kujituma, kupambania timu ili tubaki na matokeo.
Kweli kabisa naitakia timu yangu ya taifa langu ushindi siku ambayo anayocheza hiyo data. Nawaombea kwanza wawe na afya njema, matumaini yetu kwamba ni kubwa tupate ushindi huko alipo.
Nako mkoani Manyara, mashabiki wa soka hawajaacha kutoa maoni yao kuelekea mchezo wa mwisho wa kundi F kwa nia kufuzu AFCON 2023 kati ya Algeria na Tanzania.
Maoni yangu kwa hao wachezaji ambao wamechaguliwa, wamepewa dhamana ya taifa. Kwa kama wamepewa dhamana ya taifa, hivyo basi inabidi wajitume kama Watanzania na kuona kwamba wanaenda kulipambania taifa lao, kwenda kucheza na timu ambayo kiukweli tukiangalia wametuzidi kwa viwango fulani.
Tazidi kuwaombea ili wafanye vizuri, na cha zaidi au cha msingi kama timu imepewa dhamana ya nchi, huko inakwenda ikajitume, ifanye vizuri kufanikisha zoezi na kutuletea ushindi kama Watanzania.
Kiukweli tu tunawatakia kila la heri, maana timu yetu ya nyumbani ikafanya vizuri dhidi ya wenzao ambao wanawania kupambana nao au kushindana nao kwenye mchezo huo.
Ni mashabiki mbalimbali hawa wakitoa maoni yao kuelekea katika mchezo wa TaifaStars utakaopigwa Septemba 7. Tuigeukie sasa klabu ya soka ya Yanga ambapo mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam wanaamini timu yao itafanya vyema katika michezo miwili ya raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merreikh ya Sudan na kufuzu hatua ya makundi. Mchezo wa mkondo wa kwanza utapigwa Septemba 15 mwaka huu uwanja wa Pele mjini Kigali nchini Rwanda.
Kwa Yanga sina mashaka, kikosi kipo vizuri, kocha kasajili na kikosi kinaendelea na mazoezi. Mimi sina mashaka, moja kwa moja tunapita na tunashinda ndani na nje.
Mimi matarajio yangu katika timu yangu nataka ifike mbali zaidi hapa ilipofikia, kwa sababu naona Mwaka jana tumekosa kombe, lakini kwa huyu kocha sasa hivi na mimi tunaweza tukabeba kombe, kwa sababu inaona imefanya vizuri sana. Sasa
Matarajio ya mashabiki nyewe wa Yanga ni kuiona timu yenu ikifanya vizuri pia kwenye ligi ya mabingwa, ligi ambayo imekuwa na mabingwa wengi, ligi ambayo imekuwa ngumu, lakini matarajio yenu ni kuiona ikivuka walau katika hatua ya makundi. Unayaona hayo matarajio kutimia katika msimu huu?
Yaani mimi nayaona kabisa, kwa sababu nina imani na timu yangu inafanya vizuri na ina perform vizuri, na kocha kama vile anaijenga anafanya vizuri. Kwa hiyo nina imani timu yetu haitatuangusha, atafanya vizuri zaidi hapa.
Timu yetu iko vizuri kama unavyoona. Mechi tulizocheza za hapa za ndani, mtu akija kijaa 5-5. Na naamini na huko hivyo tutafanya hivyo hivyo. Kila sehemu tupo vizuri. Naamini kocha mpya akaja, zile sehemu za mara kwanza kocha alizokuwa nazo kaziongezea, kwa hiyo timu imeimarika zaidi. Kwa hiyo tupo vizuri na hata wengine tutashinda magoli zaidi ya hayo. Timu yetu iko vizuri.
Sisi bwana wana Yanga tunafurahi sana kwa huyu mwenzetu huyu wa kuchomekea huyu. Ona? Sasa kama sisi tunachomekea, wenzetu upande wa pili wakiona tunafaidi na wao vaeleni. Ona? Hakuna shida, lakini hawa tunaocheza nao kesho kutwa sio mtondogoo. Yaani hao tunaoendea mwendo ule ule wa goli 5. Ona? Goli 5, yoyote atakayetokea 5, yoyote atakayetokea 5. Yaani sasa hivi tuko vizuri. Yanga yetu kimataifa si iko vizuri. Hatuna wasiwasi lolote. Yaani walikuwa wanasema Yanga bila Mahera haiwezekani, inawezekana. Yanga bila Faisal haiwezekani, inawezekana. Ona, inawezekana.
Shabiki na mwanachama nguli wa Yanga Zahor Zahor maarufu Zahoro Matelefon amesema mafanikio yanayopatikana sasa ndani ya klabu hiyo ni kutokana na uongozi mzuri wa rais wao Mhandisi Hersi Saidi ambaye anapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa mdhamini wao Gharib Saidi Mohamed GSM kupitia makampuni yake.
Tunampongeza sana GSM ndugu Ghalib Mohamed. Kama nilivyowaambia kipindi cha nyuma, Young Africans chini ya Ghalib Mohamed inakwenda kuwa timu bora Afrika. Niliwaambia, nafikiri tulifanya hapa interview moja, nikawaambia Yanga inakwenda kuwa club bora Afrika, na hichi mnachokiona na tunakoelekea ni huko. Tumepiga mtu Asas juzi 5, tunakwenda El Merreikh tunapiga. Kombe lile lilikuwa lije, lakini walitufanyia hujuma kubwa sana pale Algeria, walitufanyia hujuma kubwa sana. Lakini Yanga hii ya chini ya Ghalib Mohamed ni hatari, ni hatari, usipime kaka.
Pengine tutegemee msimu huu kiu ya wanayanga ni kuiona Young Africans ikivuka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Unafikiri matarajio hayo tuyategemee kwa msimu huu?
100%. Yani sio tukuvuka hii hatua mabingwa, ni kuleta kombe klabu bingwa Afrika Tanzania.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea tutawaangazia matajiri wa Chamazi wana nini. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani. Matajiri wa Chamazi Azam FC wamerejea kambini na kuanza mazoezi ya kujiandaa na mechi zijazo za Ligi Kuu ya NBC. Mazoezi haya yanajumuisha wachezaji ambao hawajaitwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Kocha mkuu wa timu hiyo Yusuf Dabo amesema kwa kipindi hiki ni muhimu kucheza mechi za kirafiki na Jumamosi ya wiki hii watacheza dhidi ya Ata Sola 7 ya kutoka pale Djibouti. Kwa hiyo kaa karibu na Azam TV kuweza kushuhudia kile ambacho kitajiri katika mchezo huo. Mashabiki wa timu ya Simba jijini Dar es Salaam wanaamini timu yao itafanya vema katika michezo miwili ya robo fainali ya African Football League dhidi ya miamba ya Afrika Al Ahly ya Misri, ambapo mchezo wa mkondo wa kwanza ambao pia utakuwa wa ufunguzi wa michuano hiyo utachezwa Oktoba 20 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza sibezi kwamba tutatoka na ushindi au tunaweza tukafungwa au tunaweza tukasuluhu. Kutokana na Simba sasa hivi ni tofauti na Simba ya kipindi kile cha nyuma. Simba kwanza imebadilika na wachezaji wengi wageni, kwamba Simba ni bado haijapata muunganiko wa ile ambayo Simba tumeizoea. Ila ana imani na timu yangu kwamba kwa Mkapa atoke mtu tutashinda.
Timu tuliyopangwa nayo Al Ahly sio timu mbaya, ni timu nzuri na ni timu bora Afrika. Ila na sisi pia ni bora, ndio maana tupo katika timu 8 bora Afrika. Sasa tutaenda kupambana, tutamuomba Mwenyezi Mungu atatusaidia. Kila tulichokipanda tutakachokivuna.
Itafanya vizuri kabisa, yani ninavyoiona, yani iko vizuri, yani haina umbambamba. Tena iko vizuri zaidi.
Iko vizuri zaidi na tutashinda. Tutashinda japo wanatuandama lakini ni bure tu. Fitina zao ni bure, yani Simba inashinda na itaendelea na itashinda vizuri zaidi.
Naam, kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, mimi ni Akida Kilango, nikutakie uwe na usiku ulio mwema.